Baba wa mbinguni, nyosha mkono wako, watu wauone, walisifu jina lako. Mwite Baba. Nyosha
Thank you. Baba, asante kwa nafasi ambayo umetupatia. Watu wako wanapoenda kusikia neno, fungua masikio yao ya ndani, Baba, watendee mema. Asante kwa hicho kipindi, uinuliwe na upewe sifa, na yote itendeke katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen. Tukae. Leo mama wetu kutoka nyumbani ananena nasi kwa dakika 15 peke yake, 15 minutes. Alafu tuende kwa mambo mengine. Karibu mama.
Bwana Yesu asifiwe. Hamjambo wote? Hamjambo tena? Mko na furaha? Ingawa mko na huzuni, lakini lazima muonyeshe furaha, si ndio? Si hata kwa matanga wanachekanga, si wanakula huko, si ukienda huko hata wengine wanasengenya wengine kwa matanga, ama wasengenyi. Bwana Yesu asifiwe. Tufurahie katika Bwana. Bwana ni mwema kila wakati. Bwana ni mwema. Uko pahali pazuri, tusikie neno la Bwana. Sina maneno mengi sana, kwa sababu hata mimi nilihuzunika. Nilikuwa nimepanga Biblia vizuri, lakini nitanena yenye Mungu atanipatia. Neno la mioyo hiki. Bwana Yesu asifiwe. Kabla sijaenda kwa kitabu yangu, wacha nifariji wenye wamekufa na hii wimbo, wenye wamefiwa na wapendwa wao. Mungu atawafariji. Mungu ndio mfariji mwema. Ukijiweka imani, hakika hakuna kenye kimeshinda Mungu. Kila mtu ako kwa hiyo njia. Hata sisi ni wapitaji, sisi ni warehemu, marehemu watarajiwa. Ni nani hatakufa? Hebu ainue mkono. Si kila mtu atakufa, si kifo ni kila mtu. Nitawafariji na hii wimbo namba 69, 69, nyimbo za Injili. Nafikiria ni yote. Mama Fanis, ongoza.
Nyimbo na tuziimbe tena za alivyotupenda mbele kwa damu ya thamani sana.
Mbinguni tuonane milele, tuonane
Milele
Yesu asifiwe. Amen. Hebu tuinamishe vichwa vyetu chini kwa dakika moja, tukiombea jamii yetu, tukiifariji, ingawa wamewaombea, tuinamishe vichwa kwa dakika moja tu. Amen. Mchungaji omba.
Baba, katika jina lako takatifu, asante kwa nafasi ambayo umetupatia. Mtumishi wako amesimama, anapoenda nena nasi, utakuwa naye pamoja. Fungua masikio yetu, vunja vunja mioyo yetu iweze kusikia hili neno, likawe la baraka, kwa sababu umetuwezesha tumefika wakati huu. Asante kwa sababu utatenda yote ifanyike katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwami Yesu isominywe. Nitachanganya kidogo. Najua ukikaa nyumbani Kiswahili hata na upotea. Kwa hivyo mkisikia nikiongea Kimara kidogo, simkubalie tu. Nani hatakubalia? Hata kama hujui, si unasikia tu jina Yesu, unajua tu anataja Yesu. Kama usikii Kimara, wakisikia tu Yesu, si unajua tu ni Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu yetu ya leo itatoka kwa Luka Mtakatifu mstari wa 19 kuanzia 1 mpaka 9. Nitahitaji msomaji atasoma. Kama umepata sema amen. Mwenye amepata hapo sema tu amen. Tuko pamoja. Sote tuko hapo. Kwa hivyo msomaji soma.
Asante. Luka Mtakatifu 19 kuanzia 1 hadi 9. Kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu nitasoma. Naye alipoingia Yeriko, alipita katikati yake. Na tazama, palikuwa na mtu jina lake Zakayo, mkubwa mmoja katika watoza ushuru, naye ni tajiri. Huyo alikuwa akitafuta kumwona Yesu ni mtu wa namna gani, asiweze kwa sababu ya umati, wa watu, maana ni mfupi wa kimo. Akatangulia mbio, akapanda juu ya mkuyu apate kumwona, kwa kuwa atakuja kuipitia njia ile. Na Yesu alipofika mahali pale, alitazama juu, akamwambia Zakayo, shuka upesi, kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani mwako. Akafanya haraka akashuka, akamkaribisha kwa furaha. Hata watu walipoona walinung'unika wote, wakisema, ameingia kukaa kwa mtu mwenye dhambi. Zakayo akasimama akamwambia Bwana, tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa maskini, na ikiwa nimemnyang'anya mtu kitu kwa hila, namrudishia mara nne. Yesu akamwambia, leo wokovu umefika nyumbani humu, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Ibrahimu. Bwana bariki andiko.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Jambo kuu ni kumkaribisha Yesu Kristo ndani ya maisha yetu. Kumkaribisha Yesu Kristo ndani ya maisha yetu. Kitabu inakwambia ya kwamba Yesu alipokuwa akitembea akielekea Yerusalemu, alipitia katikati ya mji wa Yeriko. Na hiyo mji wa Yeriko ulikuwa na watu wengi ambao walikuwa wanatamani, walikuwa umati mkubwa ulikuwa unampata Yesu Kristo.
Lakini kwa hiyo kijiji kulikuwa na tajiri mmoja ambaye alikuwa anaitwa Lazaro. Not Lazaro, Zakayo. Zakayo alikuwa mtoza ushuru. Na mnajua watu watoza ushuru ni watu ambaye wananyang'anya watu vitu. Inaonanga kwetu huko kwa masoko. Akipata mama ameweka mboga zake hapo, anatembea na wheelbarrow akichukua mboga zake akienda nazo, kwa sababu hajalipa. Na huko sio pesa nyingi, shilingi 10 tu. Hakika mama ametoka nyumbani bila chochote na amechukua mboga zake ameenda nazo. Kwa hivyo Zakayo alikuwa wa kufanya kazi hiyo kwa sababu alikuwa mtoza ushuru. Hakuwa amemtambua Yesu Kristo ni nani. Hakuwa amemjua Yesu Kristo ni mtu wa aina gani. Lakini wakati alisikia tu fununu, unajua wakati mkubwa akipita, watu walikuwa wengi, yani kelele ya watu. Wacha niseme tu mfano, kama president wetu mkisikia anapita hapa, kila mtu atakimbia anaenda kuona president, atamkimbilia. Ndio hivyo watu, umati wa watu ulikuwa wengi unamfuata Yesu Kristo. Na kawa na mtajiri mmoja ambaye alikuwa anaitwa Zakayo. Alikuwa anamfuata Yesu, alikuwa atambui Yesu Kristo ni nani. Wakati alisikia kelele, nguvu ya Yesu Kristo ilimuingia. Alisikia kuvutwa, alipiga mbio, akakimbia. Alitaka kujua huyu Yesu Kristo ni nani. Huyu mtu ambaye wanasema Yesu Kristo ni mtu aina gani? Zakayo alikimbia mbio, hakujali watu ni wengi. Na wakati alikimbia watu, umati wa watu ulikuwa umejaa, kwa sababu walikuwa wanataka wamuone Yesu Kristo. Kwa harakati hiyo, Zakayo wakati alikuwa anakimbia, akaona sasa sitafikia Yesu, umati wa watu ni wingi, yeye ni mfupi, hatamuona, atafanyaje ndiposa afikie Yesu Kristo? Atamfanya namna gani? Atapitia njia gani ndiposa apate Yesu Kristo? Kumbe kulikuwa na mti wa mkuyu mbele. Maybe ni Mungu aliweka hiyo mti mbele ili Zakayo apate uponyaji hapo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Zakayo aliweza kukimbia mbio, akapita kwa hiyo umati, kwa watu wakubwa, warefu, watu wanono. Hakujali, na Mungu akampatia nguvu kwa sababu neema ya Bwana ilimshukia. Wakati alisikia Yesu Kristo anakuja, alikimbia mbio, akapanda juu ya hiyo mkuyu, ndiposa aone Yesu Kristo, ndiposa ajue huyu Yesu Kristo ni nani. Hakika ukitaka kumtambua Yesu Kristo ni nani, lazima ufanye bidii, lazima ukimbie, lazima upase sauti, ndiposa Yesu Kristo aingie ndani ya maisha yako. Usipopasa sauti, Yesu Kristo hatajua unamtazama. Yesu Kristo hatajua uko na imani na yeye. Ni kwa vile Zakayo alikuwa ametamani kumjua huyu Yesu Kristo ni mtu wa aina gani, alipanda juu ya mti ya mkuyu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Akapita watu wengi, lakini kwa sababu nguvu ya Yesu Kristo ilimulika, Yesu akiwa mbali alimulika Zakayo kitambo. Hata Zakayo alienda tu na kumbe Yesu Kristo alikuwa ameshamuona. Alikuwa anaenda tu, kumbe sitaonwa. Ukiwa na dhambi, dhambi zikikukimbisha Ukiwachana na dhambi, Yesu Kristo anakukaribisha mara moja. Bwana Yesu asifiwe. Ukifanya dhambi na uachane na dhambi zako, uachane na maisha ambayo ulikuwa nayo, hakika Yesu Kristo anakukaribisha. Yesu Kristo anakutambua. Kwa hivyo Yesu Kristo alitambua Zakayo kitambo. Wakati alikimbia akikuja, Yesu Kristo alikuwa ameshamtambua. Hata alipanda tu kwa hiyo mti na Yesu alimuona kitambo, kwa sababu aliona roho yake ilikuwa imemtambua, inatamani kumjua. Alikuwa ametamani kujua huyu Yesu Kristo ni nani. Maisha yako iko namna gani? Tamani kumjua huyu Yesu Kristo. Tamani kujua Yesu Kristo ni nani. Tamani kuingiza Yesu Kristo ndani ya maisha yako. Vile Zakayo alifanya, alitamani kumjua Yesu Kristo na hakika alimfikia. Hata wewe ukitamani Yesu Kristo na utambue Yesu Kristo ni nani, wachana mambo yako yote. Zakayo aliweza kuachana na vitu zake zote. Hakujali mimi ni tajiri, hakujali niko na vitu, aliwachana na hizo vitu zote, akaenda kufuata Yesu Kristo. Wachana na mambo yako yote, wachana na mambo ya vitina. Vitina zimejaa, chuki imejaa. Ukiona mwenzako mtaki, ukiona mwenzako akifanikiwa utaki, ukiona mwenzako akiinuliwa utaki. Yesu anasema uachane na hiyo maneno yote, umfuate. Vitu zote za dunia hizi zinapita, utajiri wote unapita, na utajiri unatoka kwa Yesu Kristo. Usipomtambua huyu Yesu Kristo, hata Yesu atachukua tu hiyo utajiri, utabaki bure. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo utajiri, huo utajiri wa ukweli. Najua Zakayo alikuwa ananyang'anya watu vitu. Haikuwa utajiri wake wa ukweli, ilikuwa utajiri wa kando, yaani shortcut. Kuna wengi wengi wanatamani njia ya shortcut. Kuna wengi hapa wanatamani njia ya shortcut. Ametafuta kazi haoni, ametafuta mume haoni, ametafuta bwana haoni, lakini shortcut anasema wacha niende kuiba. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni mama ni msichana anaenda kuiba bwana ya wenyewe, kufika huko anachomewa huko. Kama ni kijana anaenda kuiba bibi ya wenyewe, hakika Bwana anamtolea panga na mkata. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna shortcut. Njia rahisi ni kumfuata Yesu Kristo. Bila Zakayo aliona maisha imemlemea, akaona hii utajiri si ya ukweli, akaamua kuachana na akaamua kufuata Yesu Kristo. Tuachane na mambo ya dunia, wachana na mambo yako, wachana na mambo ya vitina, wachana na mambo ya kusengenya. Umefanya wengine wengi kanisani, umepiga wengine vita. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Zakayo alikimbia akapanda kwa mkuyu. Wakati Yesu alimuona, alimwambia Zakayo, shuka chini haraka, nimekutambua, nimekuona. Leo nitakuwa mgeni wako kwa nyumba yako. Kweli Zakayo alishuka chini, alisikia yale Yesu Kristo alimwambia, akashuka chini kwa sababu anataka kukaribisha mgeni, mgeni ambaye ni Yesu Kristo. Wewe unakaribisha wageni gani? Unakaribisha mgeni gani kwa moyo wako? Kuna wengine wanakaribisha tu wageni na wajui wageni gani wanakaribisha. Maybe unakaribisha mtu ambaye anaenda kukumaliza. Kuna wengine wamefuga hata vitu zao, wamebeba yani wako na miungu zao. Hata saa hii nikianza kufanya inspection kwa hii kanisa nitapata, nitakosa mairisi hapa, nianze kufanya wenye ako naye ameanza kutetemeka. Usitetemeke, shuka chini na uachane nazo, Yesu Kristo.
Watubu.
Zakayo aliweza kushuka chini. Yesu alimwambia shuka chini, shuka chini, wachana na mambo ya dunia, wachana na mambo ya vitina, wachana na mambo ya uroji. Umefanya watoto wengine hawaendelei. Mtu amesomesha watoto wake, kumbe ni wewe umemlalia, kumbe ni wewe umeenda kununua vitu zako za shortcut. Unasema huyu nitaona kama atafanikiwa kwa kazi. Ni wewe tu. Wachana na hizo vitu, mkaribishe Yesu Kristo. Na ukiangalia wenye wanafanya hivyo, miji yao ibarikiwi. Hata yeye anahangaika tu 24 hours. Unafikiria anafanya hivyo kama yeye ataendelea? Hakuna. Njia mzuri tu ni Yesu Kristo. Ukikaribisha Yesu Kristo, hakika maisha yake itakuwa mazuri, maisha yake itakuwa mema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Zakayo aliamua kushuka. Yesu alimwambia, nahitaji, nataka kuwa mgeni wako siku ya leo. Na alikaribisha Yesu ndani ya maisha mwake, akapeleka Yesu kwa nyumba yake. Hakika tamani kukaribisha Yesu ndani ya maisha yako. Shuka chini. Kama uko na hizo vitu zako, nyenyekea, tubu, unuache, fuate Yesu Kristo. Wakati Zakayo Yesu aliingia nyumbani mwake, ndiposa Zakayo aliweza kufunguka rohoni mwake, akaanza kusema maneno yake, akaanza kusema bila alifanya. Nilikuwa nanyang'anya watu vitu, nilinyang'anya watu nusu za mali yangu, nataka ipewe maskini. Wale ambao nimenyang'anya vitu wanisamehe. Na akaambia Yesu maneno yake, alimwambia yote ambayo alifanya. Unajua, ukikaribisha Yesu Kristo ndani ya maisha yako, hakika utamwambia na alitubu. Ukitubu kuja kwa Yesu Kristo, ambia Yesu Kristo maneno ambayo umefanya. Kutubu ni kuambia Yesu Kristo maneno ambayo ulifanya. Zakayo aliambia Yesu Kristo maneno ambayo alifanya. Alikuwa mwenye dhambi, lakini alirudi kutubu. Wengi wetu yani kwikuruma mauza nuvuoni, hata hao kwa wamekaa kwa madhabahu, msifikirie ni wazuri. Hakuna uzuri hapa.
Ukweli.
Kwikuruma maza kwa madhabahu na watubu. Amegonga mwingine yakura Saudi matimu, amegonga kanisani na hawezi shuka chini, hawezi tubu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwami Yesu isaminywe. Shuka umuone Yesu. Shuka, karibisha Yesu ndani ya maisha yako. Yesu anakuhitaji siku ya leo. Yesu anakuhitaji siku ya leo kijana. Yesu anakuhitaji siku ya leo mama.
Yes.
Tuko na majenzi hapa. Jenzi mko?
Jinsia we, jinsia.
Mko? Wako hapa? Praise and worship mko hapa? Nitawachongoa kidogo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wamekuja wanasema hao ni uimbaji. Na kumbe anaona tu wacha niende Kinoo, kwa sababu Kinoo watu wanaimba hapo, nitapata huko bwana, nitapata huko bibi, na hajapokea Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kinoo wanachangia watu vitu. Ukienda Kinoo utatoka huko kama umeshiba.
Yes. Wanachinja ng'ombe.
Na wewe utoi, kumbe unaimba tu unatoka unaenda nyumbani. Lakini ukisikia naongea kwa majenzi. Si wamesema leo kuna mgomo, mgomo wa madaktari, mgomo wa nini na nini, sitaki kujua. Majenzi ndio hao wanakimbia kwa barabara, wamebeba marungu na mawe, hao ndio wa kwanza kurusha. Kama uko hapa wewe ni praise and worship, unaenda kwa barabara unarusha mawe, Ujue utakutana na risasi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu anakutana na risasi, watasema huyu ni mshiriki wa wapi?
KINOO.
Ni wa praise and
Hata wazee wanaenda maandamano.
bado niko kwa vijana, sijakuja kwako. Wewe kuwa mpole. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Vijana ambayo mko hapa, vijana kwa wasichana, kama umesema wewe ni praise and worship keyboardist, ninaona kijana kwa hapa mzuri, cheza ngoma vizuri vile Daudi alikuwa akicheza ngoma.
Calvo. Amen.
Majenzi mko hapa, praise, hata sorry sana kuwaita hiyo jina.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Muwe waombezi, mshuke chini, mshike Yesu Kristo.
Yes.
Ukishuka Yesu Kristo, ukikaribisha Yesu Kristo ndani ya maisha yako, hakika atakuonekania.
Amen.
Kama ni mume atakupatia, kama ni mke atakupatia, kama ni kazi atakupatia, kama ni ndoa ambayo imevunjika, hakika itainuka.
Yes. Amen. Amen. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna wengi wenu ndoa zenu zimevunjika,
Yes.
na haikuwa kupenda kwenu. Iteni Yesu Kristo ndani ya maisha yenu.
Amen.
Muite Yesu Kristo, hakika atasimamisha ndoa zenu.
Amen.
Iteni Yesu Kristo, hakika ataisimamisha ndoa zenu. Muone wokovu wa Yesu Kristo
Hallelujah.
na muwe watu ambao mmeokoka, vijana ambao wameokoka. Unajua hata saa hii ukisema tu nataka niende kwa praise and worship nipate Bwana, hapo hujaokoka, utasumbuliwa, utapigwa mawe, kufika huko utaanza kutoroka.
Utapata.
Hakuna maombi kwako. Ile kuomba ulikuwa ukiomba imekwisha, ile kuimba ulikuwa unaimba imekwisha. Lakini ukikaribisha Yesu Kristo ndani ya maisha yako, hakika ndoa yako itasimama na utapata mume na mtaishi maisha mema.
Amen. Amen. Maisha mema.
Na siku hizi ndoa zenye wanapata tu ni za yaani kuiba. Vile Zakayo alikuwa mwizi akaiba vitu za watu. Vijana, wa mama na wazee wanaongea mzee wapi? Sasa nataka kuja kwenu.
Yes.
Unajua uko na msichana mtoto umemuiba.
Hujalipia.
Hukumkaribisha Yesu Kristo ndani ya maisha yako.
Amen.
Hukuomba Mungu niongoze mke ambaye naenda kuoa. Mungu niongoze bibi ambaye naenda kuoa.
Yes.
Na ukaona tu huyu ako na sura mzuri, huyu anatembea vizuri, huyu anaimba vizuri, huyu ndio nitachukua.
Hallelujah.
Na kumbe nakaribisha mtu mwingine, ndugu yangu, dada yangu, unaanza kulia. Baadaye unaanza kusema kama ningejua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama ni wishes comes after, imetendeka, lakini ninawaandaa mapema.
Yes. Yes.
Kubali Yesu Kristo aingie ndani ya maisha yenu na mtaishi maisha mema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii kanisa ya KINOO tumekula keki hapa siku gani? Ama ni hii tumekula hapo ilikuwa ya mchungaji?
Hii ya juzi tu hii.
Sio hii ya mchungaji, tulikula ile ya last week, last Sunday. Hapana. Nataka keki ya ndoa.
Eh.
Nani amekata hapa keki ya ndoa? Inue mkono.
Wako wengi.
Ako wapi? Wako wengi kama nani? Wainue mikono.
Waombewe.
Wenye wamekata keki ya kanisa, keki ya Yesu Kristo.
Amen.
Sio hii. Hata mchungaji alikata kwa sababu alisimama imara. Ndiposa wakamtengenezea keki.
Yes.
Na wewe keki yako sumeiba.
Tutakula lini? Wako wengi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amkaribishe Yesu Kristo ndani. Mliangalia tu mkasema huyu ni wangu.
Yes.
Na yeye akasema mimi ni wako. Hata saa zingine hujampeleka kwao, hata jui wazazi wako, hata wazazi hawamjui.
Ukasonga naye. Yes. Yes. Ni kweli.
Wakati utatembea, mama, huyu ni wangu nimekuletea. Na akienda ukakiambia fanya, anasema this is what wanasema nini? I can't.
Haiwezi.
I can't, my next, I can't.
Yes.
Amezoea gasi. Unajua gasi ya nyumbani iko. Na wewe umetoa hapa mtoto wa watu. Ameita mtoto wa watu. Umepelekea mama na mama hana msaidizi. Sio ati umwache huko ni msaidizi wake. Lakini wakati huo atamsaidia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Msichana anafika huko. Si wanakaa, mama anakaa, wanaangaliana tu. Mama anaambia kijana, leo tutakula chakula ndio hii. Nyinyi wenyewe mfanye namna gani? Mjitetee, mjipange. Na msichana na anaambia, mimi sijui kupigia kwa meko. Mimi sijui wanapitia wapi mtoni.
Kwa kuni.
Unajua hapa ni mtoni unabeba. Sio hapa tu unaenda kwa mfereji unachota tu maji. Umepewa mtungi hadi uchote maji mbali. Unasema na maji iko wapi? Mko na mfereji.
Yes. Habari ndio hiyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anaongea mfereji kama ametoka nayo tao.
Ni Town.
Uko na gasi. Sisi tunapigianga kwa gasi.
Hawataki moshi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kesho yake mama anakuambia, kijana wangu huyo hapana.
Si hapa.
Huyo hapana. Nataka bibi wa nyumbani. Mwami Yesu yusomi.
Amen.
Kama uko hapa hamujashika bwana yako, hamujashika bibi yako, hujakata keki ya kanisa, hujafanya ndoa takatifu, ujue wewe ni mwizi.
Wezi. Wezi ni wengi hapa. Wezi, wezi, wezi. Wezi tupu. Wezi tupu. Mwizi mkubwa.
Sasa nasema ni wache.
Ukweli, sema ukweli. Ukweli usemwe. Sema.
Hao wanapata wafundishwe.
Yes.
Wasipopata mafundisho watafanya nini?
Watapotea.
Si lazima wafundishwe.
Yes.
Wajue mema ni mazuri.
Yes.
Usipofundisha hawa watoto vijana hawa na wao watoto hawa, watajua kupika kweli?
Hawawezi.
Kama wewe ni mama ukipata msichana kama huyu mfundishe.
Yes.
Kama hajui kupika, mwambie tunafanyanga hivi.
Yes.
Tunaokotanga kuni hapa.
Yes.
Tunaendanga mtoni hapa.
Yes.
Mara ya kwanza, mara ya pili, ya tatu mwachilie.
Bas.
Sasa ameshika.
Yes.
Na usipomfundisha atajua kitu kweli?
Yes.
So utaanza kumfundisha arudi kwao. Na atarudi kwa nani?
Atapotea na amezeeka.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Zakayo alishuka chini akakaribisha Yesu ndani ya maisha. Na wewe tamani kushuka chini, karibisha Yesu ndani ya maisha yako. Ndiposa ndoa yako iinuke.
Amen.
Ndiposa maisha yako ikuwe mzuri.
Amen.
Ndiposa boma yako iinuke. Ndiposa Mungu afungue milango yako. Wengi wenyu mmekaa hapa hakuna shamba. Wengi wenyu mmekaa hapa hata hakuna nyumba.
Yes.
Utapeleka wapi huyo bibi?
Kwa jirani.
Na nyumba hakuna. Sasa unaenda uende kuomba kwa jirani. Bwana Yesu asifiwe. Siku hizi kwa jirani hakuna. Ukienda na kuambia niko na watoto wangu, nitawapeleka wapi?
Kumejaa. Yes.
Lazima ukikaribisha Yesu Kristo, hakika ukiwa mtoto wa mtu utajua inafaa nijenge.
Yes.
Hata ukimpeleka nyumbani, hata kama bado hujajenga, lakini utajenga.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Karibisha Yesu Kristo ndani ya maisha yako.
Yes.
Atafungua njia zako. Kama una jambo utanunua.
Amen.
Kama una nyumba utaijenga.
Tutajenga
Kama una watoto utapata watoto.
tena wengi, tukule keki.
Kama una ndoa utapata ndoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini msiwe wezi. Ukijua hapo umeiba msichana ya mwenzako, tafadhali pastor ako tu hapa, ataondoka hapa kabla hajakula ugali ya Bwana Yesu asifiwe.
Chairman ya wezi keki. Yes.
Ataenda tu bila kukula ugali hapa, bila kukata keki hapa. Na ndio mnang'ang'ania harusi za wenyewe, mkikata keki huko mkikula.
Na kukula pilau.
Alafu usipopata hata siku kulako hiyo keki, hata siku juu ilikuwa inaonekana namna gani.
Keki.
Unasema huko juu huku kulako ndio hujakata yako. Sio tamani yako.
Yes.
Siwache watu wakuleko.
Yes.
Nani anatamani watu wakule keki yake? Wacha nione mikono.
Hey. 1, 2, 3.
Hawa mama, yeah. Wamama mko?
Yes.
Wamama mko?
Yes.
Nani amekata keki hapa? Nani anatamani tumuombee? Si umeibiwa?
Mtu ajitokeze aombewe.
Ujue kishi kuna bibi huko. Huyu anakudanganya hapa. Ako huko. Kwa nyumbani yako.
Kuja
Na utasikia yeye ndiye amefunga ndoa na yeye na wewe anakudanganya wewe ni wa Nairobi.
na watoto sita.
Wazee
Tuko.
mko na mabibi wa Nairobi.
Yes.
Mko na mabibi wa Nairobi na wa nyumbani.
Wako hapa. Wako nyumbani.
Bwana Yesu asifiwe. Mnacheka kidogo alafu mnanyamaza. Mambo ba. Bwana Yesu asifiwe. Ninakimbiza na saa. Saa zimeenda, wananiambia wakia hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kama wewe uko hapa mama ni wa Nairobi, shika mzee wako kwa mkono. Kuja kwa pastor kwa hapa. Mko vizuri, mko na reverend yako hapa. Hata ni registrar.
Yes.
Mkimwona hapa hivi ni registrar. Amjui?
Yes.
Nani amefanyako hapa ndoa amekosa registrar?
Hakuna.
Mnataka waambie? Si mkuje kwake.
Yes. Pastor Smart.
Zakayo alimtafuta Yesu. Yesu hakutafuta Zakayo. Zakayo alimtafuta nani?
Yes.
Yesu. Na Yesu akaingia ndani ya roho yake, ndiposa akakubali kumfuata. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtafute huyu mchungaji.
Amen.
Hata mimi niitwe. Nimetamani yani nakaa tu nyumbani nisikie mchungaji akiniambia kuja leo kuna harusi hapa. Nimesikia mwaka nenda mwaka rudi sioni. Kwa wasichana nasikia tu wa praise wameoana wameenda.
Volunteer. Tunataka harusi
Vijana wazuri, wasichana wazuri, mwende na ndoa. Mmeibwa. Kwanza mkiwa watoto hiyo usifikiria uko na Bwana. Umeibwa.
wa kuomba.
KDF.
Bas, bas, bas. Hapo chama ni hawezi.
Acha niwachie hapo. Nataka kumaliza. Bwana Yesu asifiwe. Mmekubali kukaribisha Yesu Kristo ndani ya maisha yenu. Mkubali Nyika. Na kama hujakaribisha Yesu Kristo ndani ya maisha yako, na kama hujakuwa mwombezi, hakika kuna hata utatafuta hiyo harusi utamuona.
Amen. Yes. Yes. Amen.
Utatafuta, utafuta, utastukia tu bwana ako na bibi nyumbani ameoa. Wameenda nyumbani, anaendanga tu. Na wewe hujui unawachwa tu hapo.
Na watoto 6.
Kumbe wameenda kufanya harusi huko. Tafuta Yesu Kristo aingie ndani ya maisha yenu na muombe na nguvu, mkuwe waombezi.
Amen. Yes. Amen. Yes.
Hakika Yesu atawaonekania, Yesu atawaongoza, Yesu atawainua na ndoa zenu zitakuwa za furaha.
Yes. Amen. Amen.
Na kuna wamama hapa hawana mabwana, wamepoteza waume zao. Pole sana. Lakini kama unajua umepoteza mume, usimame imara. Karibisha Yesu Kristo akuwe bwana yako, akuwe bibi yako.
Amen.
Ukuwe mama, ukuwe bibi. Wacha kutolea vijana vitambaa. Kanisani anasema na mama tulize kitambaa. Mmanyi msaza wa yako. Kwani hao ndio waliua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uwe mama wa maombi.
Yes.
Ukisimama imara utalinda watoto ambao wamewachwa na mume wako.
Yes. Amen.
Kama huna maombi, unaanza kulani wengine. Mnajua tu mimi sina bwana. Alafu mnaanza kuongea kwangu. Hapana. Simama imara. Karibisha Yesu Kristo ndani ya maisha yako na atakuwa kiongozi wako. Utaona hiyo maneno tena. Utaona wakikusengenya tena.
Amen.
Utaona wakikucheka tena.
Amen.
Bali ni Yesu Kristo peke yake. Tembea ndani ya Yesu Kristo. Yesu Kristo atembee ndani yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio mlinde watoto. Kama umewachwa na watoto, linda hao watoto vizuri.
Amen.
Usigombanishe watoto na waambia, unajua baba yenu hayuko. Yeye ndiye alikuwa akinipatia. Sasa tangu ni huyo ndiye alikuwa akikupea. Linda hao watoto walee kwa njia iliyofaa. Uwalinde, waonyeshe njia ya Yesu Kristo. Ingawa watoto wa saa hii hata ukiwabembeleza hawabembelezwi. Hata ukiwaambia namna gani hawasikii. Njia mzuri ni kupiga magoti chini na kuwaombea. Bwana Yesu asifiwe. Waombea Yesu Kristo awaonekanie, na hakika utakaa na watoto wako mzuri. Hakika boma yako itasimama. Hakika boma yako itaendelea vizuri. Na kama umekaa nyumbani kama Amadiva Mruthi hivi, mimi nakaa nyumbani, mnanionanga huko. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Linda boma vizuri. Usianze kwa utabugura kwa matu inohenza henze ile ndani. Wakati pastor anakuja anapata kumbe amepotelea nje. Hata akupati nyumbani. Waronda bandu bembamu. Yaani umepata watu wengine hawajui. Ukikaribisha Yesu Kristo utalinda boma vizuri. Ukikaribisha Yesu Kristo utalinda watoto vizuri. Hata utameremeta. Mkiniangalia mnaona nimebuhera. Ninakaa Nairobi ama ninakaa nyumbani? Bwana Yesu asifiwe. Nimeshika Yesu Kristo. Yesu Kristo ananiosha. Ninaoshwa na damu ya Yesu Kristo. Sio ati ninajivuna, sio ati najivuna, sio ati ninajibeba. Sijibebi, bali damu ya Yesu Kristo ndio inaniosha. Hata wewe wacha damu ya Yesu Kristo kuoshe. Wacha damu ya Yesu Kristo kuoshe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Zakayo aliamua kuachana na vitu zake zote, vitina zake zote, mambo yake yote, uroji wake wote, alipelekea shetani. Beba mambo yako yote ambayo unafanya hapa. Logo ndio moroga abandi.
Batana bana bimukulya bimu buhindi bwayigura ku munwa bi. Na biti ate yengo mwana be kumahiganira. Mtoto juu analia analia, kumbe ametupa buhindi. Yesu anasema umkaribishe na uchukue hiyo mambo yako yote. Chukua hiyo ndogo hiyo yako yote. Chukua hiyo vitina yako yote, peleka vya shetani. Zakayo alipelekea mambo yake shetani. Ndiposa akasimama imara. Ndiposa Yesu akamuonekania. Akawa mtu mzuri. Aliamua kuachana na vitu ambavyo alinyang'anya watu, akarudishia shetani mambo zake. Na wewe rudishia shetani vitu zake. Unafanyia nini? Kalieno kali maybe hata saa ingine ukiangalia kwa mshirika tu ako na nyoka. Asa wakaenda washiriki kwa chonjo. Wamebeba miungu zao wametoa huko nyumbani. Wameleta hapa Nairobi. Pastor akikuja sijui hiyo nyoka inaoshwa ndiye anapikiwa chai. Bwana Yesu asifiwe. Alafu mambo inaanza kuandama pastor mabaya mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Na pastor na wewe ukwe mtu wa maombi.
Amen.
Karibisha Yesu. Kemea pepo. Ukiona pepo ukienda kuomba kwa mshirika anza kukemea tayari. Omba. Ukiwa tu kwa mlango kemea, tubu. Zakayo alitubu. Alitubu mambo yake yote. Aliwachana na vitu zote, aliwachia shetani akatubu. Na Yesu akamkaribisha ndani ya maisha yake. Karibisha Yesu ndani ya maisha yake. Tupa vitu ambavyo ulikuwa navyo. Wewe umekuwa mtiifu. Hata wakati unatoka hapo uendi nyumbani, unasema si leo ni Jumapili. Unaenda kwa mshiriki ambaye hakuingia, nikwambie, unajua leo ilikuwa hivi, ilikuwa hivi, na kumbe ni vitina. Umeenda kugonganisha mwingine akasema kama ni kuingia hiyo kanisa sitaingia tena. Unajua umegonganisha, kesho yake Jumapili wewe unaingia. Na umewacha mwingine akilala, umewacha mwingine anaumia pale. Beba hiyo mambo yako yote, hiyo vitina yote, wachia shetani. Karibisha Yesu Kristo ndani ya maisha yako. Karibisha Yesu Kristo ndani ya maisha yako peke yake. Yesu ndiye kiongozi wako. Yesu ndiyo njia yako. Yesu ndiye atakuinua. Yesu ndiye mwangaza. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama yeye. Ni Mungu peke yake. Tunaamini Mungu peke yake. Hata ukileta hizo miungu zako ni bure tu. Lakini yote ni Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwami Yesu aisominye. Mfuate Yesu Kristo vile Zakayo alifuata Yesu Kristo. Uoshwe na damu ya Yesu Kristo. Nyinyi wote mmekombolewa. Kuna wengine wanasema tu tunaomba, lakini hajaoshwa na damu ya Yesu Kristo, hajakombolewa. Akiona Mama Ruth akipita, si kimekuja hapa kinataka kujipatia vitu. Amekombolewa. Kwa sababu hata mimi naishi nyumbani, nakula, nalala, naishi. Na nimeona nikuje kusalamia nini? Watoto wangu. Lakini mwenye shetani ameingilia ndani, amesema si amekuja hapa. Pia director atasimama tuambie. Bwana Yesu asifiwe. Kama uko na hiyo roho, ambia Yesu akusamehe. Zakayo aliweza kutubu maneno yake yote. Maneno ambaye aliweza kuongea, maneno ambaye aliweza kuongea mabaya mabaya, aliweza kunyang'anya watu vitu na akapata utajiri wa haraka. Ukiangalia watu matajiri wa haraka haraka, muangalie. Wengine angalia tu utajiri wake, alikuwa tu mtoto mdogo amekuwa tajiri. Wewe angalia alipata aje? Kwanza chunguza, anaomba Mungu ama utajiri amepata namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukimkaribisha Yesu Kristo, vitu zenyewe zinakuja tu. Hata waseme ni miungu na sio miungu, ni Yesu Kristo ndiye amekupatia. Bwana Yesu asifiwe. Ubaro unasikia?
Amen.
Wakati nitakuja hapa nataka uniite. Bwana Yesu asifiwe.
Hiyo ni rahisi.
Na sio bare peke yake, Ninaongea viongozi ambao wako kwa madhabahu.
Keki tu. Yes.
Kwanza karani, wewe uliiba, nataka nikupige fine.
Yes. Yapo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilikupata ukiwa ingawa kale kasichana umeoa ni kazuri kamekufanya umenona. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Lakini Bwana Yesu asifiwe. Piga magoti chini, mfunge ndoa,
Keki.
tukule keki. Nitatamani ni mimi ndio nitakawakatia.
Yes. Amen.
Karibishe Yesu Kristo, si ndio?
Amen.
Wasichana na vijana ambao mko hapa, ombeni Mungu awachagulie waume wazuri, awachagulie wasichana wazuri.
Yes. Yes.
Mke mwema anatoka kwa nani?
Amen.
Mume mwema anatoka kwa nani? Na wewe ukijichagulia mwenyewe si utajionea. Huyu msichana umeleta ni wa mdomo pele pele pele. Hata kwa nyumba ukai amekutoroka, umetoroka kwa sababu ya mdomo.
Amen.
Hakuna amani kwa hiyo nyumba. Lakini ukinyenyeka, ukipiga magoti chini na uombe Mungu, hakika atabadilisha huyo msichana, atabadilisha huyo mume wako. Kama ingii kanisani ataingia. Kama hajamjua Yesu Kristo atamjua. Kama hajamtambua Yesu Kristo atamtambua. Ni wewe mama ama baba ndio utabadilisha bwana yako, utabadilisha bibi yako kumjua Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wale hawana msife moyo, ombeni Mungu, Mungu atamchagulia. Ninashukuru. Na chama ingine ilikuja nyumbani, nilifurahia hiyo chama. Hao walisema tutembei mtu mmoja mmoja.
Wawili wawili.
Tunatembea wangapi?
Wawili wawili. Kila mtu
Wanatembea. Na sasa kama wewe uko hapo natamani kuingia na uko mmoja, utaweza?
uwezi.
Utaweza kufika huko kweli?
Uwezi.
Maybe siwezi nikamalize. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninapenda Kinoo, napenda kanisa la Kinoo. Mungu awaonekanie, Mungu awainue, Mungu awainulie, Mungu awapatie mema. Mkaribishe Yesu Kristo ndani ya mioyo yenu, mutaona mema, mutaona makuu. Muwe wa kuomba, muwe waombezi. Kama wewe uombi, hakika kuanzia siku ya leo anza kuomba. Kama hujui kuomba, tamka tu neno moja na Mungu atasikia.
Amen.
Tamka tu seme, Bwana, nataka unibariki na kitu fulani. Bwana, nataka unibariki na kitu fulani. Na hakika ukiomba kwa imani atasikia kilio chako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mwami Yesu izominywe. Nataka nifike hapo, nitawachia na neno. Mkaribishe Yesu Kristo ndani ya mioyo yenu.
Amen.
Yesu aingie nyumbani mwenu. Yesu akuwe mgeni wenu kutoka leo. Karibisha Yesu Kristo akuwe rafiki yako. Wacha rafiki yako ambaye unajua ule kawaida, bali Yesu Kristo akuwe rafiki. Yesu akiwa rafiki mwema, mambo yake itaenda vizuri. Wacha mwanadamu, unachukua rafiki mwingine unatembea na yeye, na kumbe rafiki huyo ndiye anakudanganya. Unatembea na rafiki na kumbe anakunyang'anya bibi yako. Unatembea na rafiki na kumbe anakunyang'anya bwana yako.
Asante.
Rafiki mzuri ni Yesu Kristo.
Asante, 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 asante.
Bwana Yesu asifiwe. Tumkaribishe Yesu Kristo ndani ya mioyo yetu. Tumkaribishe Yesu Kristo ndani ya mioyo yetu. Asante, nimefika hapo, nimechukua dakika mingi, nimechukua dakika nyingi, nimeongea nyingi. Pastor, nisamehe.
Tafadhali tosha.
Asante, karibu.